Halo.
Hello.
Sasa
Poa.
habari ya leo mama.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Sheila.
Sheila.
Ndio.
Sheila ama Sheila?
Sheila.
Sheila.
Ndio.
Sheila, una sound katoto kadogo. Una miaka mingapi kwani Sheila?
Niko na miaka 20.
Oh, 20 years.
Oh, 20 years. Sheila, mambo?
Ndio. Poa.
Ni Tricky hapa.
Ndio.
Hope uko fiti kabisa.
Niko sawa.
Sheila, unakaa wapi?
Niko Vihiga.
Vihiga County, eh? So uko ka college hivi ama uko wapi?
Nilimaliza tu class 8, sikupelekwa shule.
Oh, ulimaliza tu class 8, eh? Bado uko nyumbani kwenu nyumbani ama
Niko kwetu.
uko kwenu nyumbani?
Ndio.
Alright, kwanza kabisa asante kwa kuja kwa Ukweli Usemwe.
Ndio.
Shukran sana, wewe ni mtu wa tatu kuingia ndani ya Ukweli Usemwe.
Ndio.
I do appreciate you. Niambie, ni ukweli gani ungependa kusema leo wazi, Sheila?
Ukweli ni kwamba babangu huwanga ananidhulumu kimapenzi tangu nikiwa miaka 13.
What?
Oh, come on. Come on.
Ai.
Ndio.
Ah, come on. Sheila,
Ndio.
babako amekuwa akikudhulumu kimapenzi tangu ukiwa miaka mingapi?
Miaka 13.
So for 7 good years
Ndio.
amekuwa akikudhulumu kimapenzi.
Ndio.
Shetani ashindwe, shetani ashindwe.
Mwakideu, Mwakideu.
Oh Lord, come on.
Teo.
Oh, come on. Sheila,
Ndio.
bado unaishi nyumbani?
Ndio.
Unaishi naye?
Ndio.
Ah, bado unaishi kwa hiyo nyumba?
Ai.
Ndio, naishi kwa hiyo nyumba.
Mko wangapi pale kwa nyumba? Mama yuko?
Mama aliaga, hiyo vituko zilianza wakati mamangu aliaga.
Oh.
Oh, mama, oh, vituko vilianza mama alipoaga.
Oh.
Ndio.
Pole sana Sheila kwa kumpoteza mama kwanza.
Ndio.
Hebu nikuulize, uko na ndugu zako?
Niko na ndugu mmoja tu
Wa kiume wa kike?
wa kiume.
Ndo mkubwa wako ama mdogo wako?
Na mdogo wangu.
Wewe ndo first born.
Ndio.
So nyumbani unaishi wewe, babako na huyu ndugu yako mdogo wa kiume.
Ndio.
Ushawahi kumwambia mtu yoyote kwamba babako mzazi anakudhulumu kimapenzi?
Ndio, tulienda mpaka kwa chief lakini alikana.
Ah. Hey.
Kwa chief.
Hey. Mulienda mpaka kwa chifu na babako akakana?
Ndio.
Hey. Na chifu akakubali?
Alafu nikubali kwa sababu alisema sikuwa na evidence.
Chief akasema hauna evidence.
Ndio.
Chief alikuwa anataka evidence.
Ndio.
Evidence gani? Wewe ni chief wa eneo gani?
Ha?
Wewe ni chief wa eneo gani?
Niko tu kuviga.
Hey, all right. Ungependa tuongee na babako mzazi?
Hata ukimpigia simu haizishika, atanipiga tu na kunifanyia vitu kwa Mungu.
Atakupiga na kukufanya vitu kwa mob.
Juu kuna wakati nilimpeleka kwa chief akakaa, hakuna mtu ananiamini nikiwaambia. Nilitoroka nyumbani nikaenda nikaoleka nikiwa na miaka 17.
Ulitoroka nyumbani ukaenda ukaoleka.
Juu ya hizo vituko. Juu ya hizo vituko.
Oh, so sasa una bwana?
Tuliachana kwa sababu alipigiwa bwana akamtishia maisha, ikabidi tuachane. Na tena niko na mtoto wake huyo bwana.
Mtoto huyo bwana.
Ndio akampigia simu, venye alimpigia tu simu huyo, tulikuwa tunaishi naye Nairobi, akaniambia chukua hii fare uende nyumbani. Venye nilienda hapo wewe nipigia tena, nikipiga simu hashiki, nasikia tu tena alioa tayari.
Oh, huyo bwanako sasa.
Ndio.
Na uko na mtoto wake.
Ndio.
So babako ndio aliharibu hiyo ndoa yako.
Ndio.
Na ulioleka ukiwa na miaka 17.
Ndio.
Baada ya kutoroka nyumbani.
Ndio.
Alright. So ukisema babako anakudhulumu kimapenzi unamaanisha kwamba babako anasoma katiba yako.
Ndio.
Baba ametoka wapi jamani?
Mimi nashindwa Mwakideu mimi.
Haya maneno unayosema Sheila ni maneno ya ukweli kabisa mambo.
Ni ukweli, hata nimejaribu kuambia majirani, hawanielewi, hawaniamini, wanaona tunawadanganya.
Na mbona bado unaishi hapo?
Sasa nitaenda wapi? Nikitoka hapa nitaenda wapi?
Ah! Yaani unaniambia kwamba hauna mtu yoyote wa familia unaweza kwenda jamani?
Sina mwenye naweza enda. Mamangu venye alikufa tu hivyo ndio ilikuwa, yeye ndio nilikuwa namjua peke yake. Nikiambia hata majirani.
Na huyu baba ni baba wa kambo ama ni baba ambaye kweli ndo babako mzazi wa damu?
Ama ni
Sasa hapo sielewi.
Unamaanisha nini? Ndo babako mzazi kabisa, biological father, ama ni mtu tu alikuja kamuoa mamako?
Mimi najua tu ni babangu, juu tangu nikiwa mtoto tu nilikuwa namjua kama babangu.
oh.
Nambari yake ya simu unataka kutupatia?
Sawa, anaweza hapa, lakini sijui atanifanyaje akisikia hivi.
Oh, anaweza kukufukuza nyumbani ama kukupiga. Ashawahi kukupiga?
Ndio, mara mingi tu.
Tuko na namba yako ya simu mama, eh?
Ndio.
Vile tutafanya, na najua Milele FM inasikizwa hata Vihiga tena sana sana sana.
Kweli, kweli.
Ndio.
So nataka mtu ambaye yuko Vihiga. Unafanya kazi saizi?
Sifanyi kazi, niko tu.
Uko tu nyumbani. Nataka mtu ambaye anasikiliza Milele FM akiwa Vihiga sasa hivi na umesikia hadithi yake Sheila wa Vihiga.
Sheila.
Kama uko Vihiga sasa hivi na umesikia hadithi yake Sheila wa Vihiga na imeniuma roho sana, kitu ninachotaka kifanyike mara moja ni atoke pale nyumbani. Lakini Sheila ana mtoto na hawezi kuishi na mtoto kama hana income, hana mapato.
To bila na ukweli, ukweli.
Kwa hiyo kama uko Vihiga na wewe ni Mkenya mwenye moyo mzuri wa kusaidia na uko na nafasi ya kazi mahali, na kuomba utume SMS katika 20005. Ukishafanya vile uniambie tu kwamba Mwakideu, mimi niko na nafasi ya kazi Vihiga hapa. Tutamwambia Sheila akupigie simu na ukutane naye na umsaidie apate kazi, ahame pale kwa ile nyumba, aanze maisha yake tofauti akiwa na mtoto wake. Ukweli usemwe, imeniuma jamani. 20005 kama uko Vihiga jamani, itakuwa vizuri sana ukisaidia kubadilisha maisha yake Sheila.
Yanahitaji kubadilishwa kabisa Mwakideu.
Unfortunately, ukweli usemwe, siwezi kumpigia yule baba, manake nikimpigia anaweza kumpiga na ikaleta issue.
Ni sababu italeta hiyo tena ikaleta issues zingine. Lakini baba yake mahali popote hapo labda hata anasikiza, ni kwamba ajue ukweli umesemwa na ukweli hautawahi fichika.
Oh yes. Ati babako ana kudhulumu kimapenzi, alafu chifu anauliza umpatie ushahidi.
Ushahidi.
Ushahidi gani? Anataka kuona nini? Hebu nikuulize, katika kesi cha mtoto kudhulumiwa kimapenzi, chifu unauliza ushahidi gani?
Ama tupigie uchifu.
Hebu nikuulize, unaulizia ushahidi gani? Unataka akuoneshe nini? Ushahidi wa kudhulumiwa kimapenzi ni gani? Ni nini hicho? Shetani ashindwe.
Ukweli usemwe.